So hapa nipo na HP 250 G6, na reason iliyonifanya nichukue hii laptop ni kwa sababu ni moja kati ya laptops chache sana ambazo ni nzuri unazoweza kupata kwa bei nafuu. So twende tuanze na appearance yake ya nje ya hii laptop. So HP 250 G6 ni pana lakini ni nyembamba kwa huku pembeni na imetengenezwa kwa hard plastic ambayo sio rahisi kuharibika. Kwa upande wa kushoto kuna two USB ports, HDMI port, VGA port, Ethernet cable port, charging port na headphone jack. Ukigeuza kwa upande wa kulia kuna USB port moja, SD card reader na sehemu ya kuingizia CD. Ukifungua kwa ndani unakutana na screen kubwa yenye ukubwa wa inchi 15.6 yenye resolution ya 1080p, na kwa hapa juu kuna webcam ambayo pia na yenyewe ina resolution ya 1080p. Na kitu kizuri zaidi kwenye hii laptop ni kwamba kwenye haya maungio ya keyboard na screen pametengenezwa in such a way sio rahisi kuharibika. Kama unavyoona, the whole screen ipo attached kwenye keyboard. So let's talk about this keyboard. Hii ni part ambayo naipenda sana kwa sababu kwa mtu ambaye unatumia sana program kama Excel au program nyingine zinazohitaji utumie sana namba, then this is the best for you. Ni laptop chache zinazokuja na number pad na hii ni mojawapo. Badala ya kuanza kutumia hizi namba hapa juu, then unaweza ukatumia hizi namba kwa hapa pembeni, hii number pad ambayo inakuwa ni rahisi zaidi. Na kitu kingine ni hii trackpad ni kubwa na ina support multi-touch function. Kwa hiyo badala ya kutumia mouse kufanya mambo kwa haraka, then unaweza ukatumia hii trackpad na ukafanya mambo kwa haraka zaidi. So when it comes to performance ya hii laptop, inakuja na processor aina ya Intel Celeron processor, ni dual core, ina 4 GB of RAM na 500 HDD. Na nilijaribu kutumia baadhi ya programs kwenye hii laptop ambazo ni nzito na ilifanya vizuri kuliko hata nilivyotegemea. So when it comes to performance, hii laptop iko vizuri sana. So kama unajiuliza tofauti kati ya Core i3 na Intel Celeron ni nini? The main difference ipo kwenye clock speed, lakini kwa vitu vingine ni almost vyote vinafanana. So back to the laptop. Hii laptop ina uwezo wa kukaa na betri kwa masaa 7 mpaka masaa 9, but it all depends na matumizi yako wewe. Kama ni mtu wa kufanya gaming sana au baadhi ya mambo ambayo ni mazito sana, then at least inaweza kukupa masaa 5 ikiwa screen on time, lakini kwa matumizi ya kawaida then unaweza kugusa masaa 7 mpaka masaa 9 ukiwa unatumia hii laptop. So kama umependa hii video, then usiache kulike, pia usubscribe ili uweze kupata notification pale video mpya itakapotoka.